Mke wangu we. We mke wangu mie. Ah, mke wangu mimi naye. Safi vipi?
Safi kwema.
Wema kabisa. Safi. Ah, hiyo hela usinipe mie. Mpe mke wangu. Alafu akuachie na hela yetu ya umeme wewe. Si unakumbuka kama juzi tulimlipia umeme wewe?
Nakumbuka, fikiri nimesahau. Nakumbuka.
Haya sawa. Chakula leo upike mapema sasa.
Amna, leo napika mapema. Napika mapema.
Haya ndio hivyo basi. Leo mapema.
Aya. Aya, kwa kazi njema.
Haya.
Aya.
Shem, samahani. Hivi huwa una kawaida kumwandaa mumeo kabla hajawasha bodaboda yake kuelekea kijiweni au huwa anajiandaa mwenyewe?
Hapana, huwa najiandaa mwenyewe. Cause mimi muda huo bado nakuwa nimelala.
Oh, sawa. Nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi ni abiria wake mkubwa sana na ni dereva wangu ambaye kila siku lazima nimtumie kwenye safari zangu. Ila ningependa Shem huwa unamwandaa. Unajua kwa nini? Haiwezekani abiria anapanda bodaboda mumeo anakutana na harufu mbaya kutoka kwa mumeo. Wewe kama mke unajisikiaje mumeo kuwa katika mazingira hayo? Mbaya zaidi ukute kavaa koti sasa, au ndio ananyeshewa na mvua hadi inakauka mwilini. Hilo vundo sasa. Sometimes natamani kumwambia lakini nahofia atajisikia vibaya. Sasa nimeona nikwambie wewe Shem, pengine itakuwa ni rahisi sana kumbadilisha. Samahani lakini ile ni ofisi kama ofisi nyingine. Jitahidi umfulie mumeo, mpigie pasi vizuri awahi kijiweni. Na kama ana koti moja jitahidi kutumia nyama ya ulimi vizuri, mwambie, "Habi, hili koti moja halitoshi, ongeza jingine, angalau uwe nayo mawili." Na hizi mvua zinazoendelea itakuwa vizuri akiwa nayo mawili au matatu. Sio mbaya hata wewe ukajibanabana ukamnunulia. Hata ona ni kwa namna gani unathamini kazi yake. Akivaa moja kilo anajua mengine hapo nyumbani anaenda kubadilisha. Kisha unamfulia vizuri, unaliandaa kuvaliwa kwa wakati mwingine. Sio vyema kumwacha mumeo avae nguo moja wiki nzima eti ni dereva bodaboda. Da. Mjali na kumpenda mumeo. Onyesha sapoti yako na mchango wako katika kazi anayoifanya. Jitahidi kumweka smart mumeo. Kumbuka vile ambavyo wewe mkeo unamchukulia poa mumeo. Kuna wenzako anatamani aletwe kwake na upepo wa kisulisuli ili ambadilishe awe smart. Naomba ulizingatie hili shemu wangu. Sawa? Haya.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.